Hello, this is Kikombechetu. Nashukuru sana sana ambao mnaendelea kunipa support wazee. Let us grow together. Subscribe. Usininyime hiyo bwana, hata hiyo cha kuninyima jamani. Okay. Sasa hizi ni kafara tano ambazo mwanaume uziache 20. Hizi ni kafara ambazo natakiwa uzifanye ili uache tabia hizi zisikugharimu tena 2025. Kafara ya kwanza ni ku stop dating broke girl. Usitembee na wadada ambao hawana kitu. Mdada hawezi kujinunulia hata chupi, achana naye. Hawezi kujinunulia hata vocha, achana naye. Mdada kila ukimwambia halo, nataka nikuone, anakwambia ese bodaboda, anakwambia sijui sina hata mia ya kuja. Huyo mdada achana naye. Mwanaume, hii ni kafara mojawapo ya kuitoa ili ufanikiwe 2025. Kuna dada wazuri sana ambao wana kila kitu wazee. So date hao wasichana ambao wana kitu. Wale ambao hawana kitu mzee, wakati wewe hauna hawakuhitaji, wanataka wale wenye nao. Kwa hiyo tafuta wadada ambao at least anaweza kujifanyia chochote, anaweza kujinunulia hata hicho nilichokisema. Halo. Kafara ya pili, kama mwanaume hakikisha usideti party girl. Girl ambaye asubuhi hajui alilala wapi. Akisikia ngoma, yeye kazi yake ni moja tu, akisikia ngoma na kutoroka nyumbani. Hizi kafara mwanaume hakikisha umeiacha, umeifanya ili 2025 uwe salama. Achana na hizi takataka. So kafara nyingine ambayo nitakiwa utoe mwanaume, build yourself. Fanya mazoezi, kula vizuri, tengeneza afya. Mwanaume utakuja kunishukuru. Hizo kafara mbili zifanye, hii ya tatu ni muhimu kwa ajili ya afya yako.